Nikwambie ndugu yangu, hakuna uchaguzi iliibiwa na hakuna uchaguzi itaibiwa Kenya. Siku sheria ya uchaguzi ilibadilishwa, kura inapigiwa na kuhesabiwa kwa polling station, ndio mambo ya rigging ilifika mwisho katika Jamhuri ya Kenya. Na watu wasikuwe na wasiwasi, hakuna uchaguzi William Ruto ataiba. Kwanza ile margin tutamshinda naye, hata Supreme Court hii anajaribu kuunda yake hataenda, itakuwa gap kubwa sana. Tutafanya vile tulifanya wakati ya 202, 202, because the gap was very huge. As long as uchaguzi unapigiwa polling station na unaweka quality agents, it is difficult to steal an election. And all we need to do is to be alert na kuwa na agents sawasawa. The quality of the agent is what determines the outcome of an election. And as long as kura inahesabiwa pale kwa polling station, you cannot coordinate rigging. So we won, but only with 200,000 votes. And what we must do now is to make sure that we win with a very big margin, so that hata mambo ya kusema iliibiwa haikuibiwa imekuwa kando.
What about the